Isaya 59 sura ya kwanza. Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hata hataki kusikia. Haleluya, haleluya. Dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu wetu, hata hataki kusikia. Haleluya. Mara nyingi sana watu wamekuwa hawajui madhara yatokanayo na dhambi, wakijua ya kwamba tupo katika kipindi cha rehema, kipindi cha neema, wanaona kwamba dhambi haina madhara kwa sababu tupo kipindi cha neema na rehema. Kristo Yesu alishatukomboa dhidi ya dhambi ile dhambi ambayo ilisababishwa na Adam. Haleluya. Kwamba ile dhambi ilishaisha. Baada ya Kristo Yesu kuja, dhambi ilifanya nini? Iliisha. Kwa hiyo hakuna tena madhara ya dhambi. Tukiomba toba tunasamehewa. Yesu amesema tukiomba toba tunafanya nini? Tuitie damu yake ya thamani na tutakasa, inatuosha, tunakuwa huru. Na dhambi zetu hazitakumbukwa tena. Lakini naomba nikuambie madhara yatokanayo na dhambi. Haleluya. Ipo neema, si ndivyo? Ipo rehema, si ndivyo? Naomba nikupe madhara yatokanayo na dhambi. Dhambi iliingiaje kwanza? Na kabla ya hapo nini kilikuwepo kabla ya dhambi? Kwa sababu Biblia inapotuelekeza inasema kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaja akamuumba mwanadamu kwa maana ya Adam na Hawa, si ndivyo? Baada ya kuwaumba hawa watu, kwanza akawapa nguvu ya kumiliki na kutawala ndege wa angani, wanyama wa baharini na vitu vyote. Na Biblia inasema Mungu alikuwa akienda kuongea na Adam na Hawa pale kwenye bustani ya Eden kila siku jua linapofanya nini? Linapopunga, linaposhuka, Mungu alikuwa akijidhihirisha pale katika ile bustani kwa utukufu wake. Sio kama kuna mtu tunaelewana. Akawa anajidhihirisha kwa utukufu wake. Kwa maana hiyo Adam na Eva walikuwa wako na mahusiano ya ndani sana na Mungu. Na Biblia inaeleza kwamba Mungu aliposhuka alikuwa akiongea na Adam na Eva kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Baada ya dhambi kuingia, mahusiano yakafanya nini? Yakaondoka. Haleluya. Dhambi imeingia, mahusiano yamefanya nini? Yameondoka. Sasa ukisoma unakuta Mungu akasema okay, sasa namtuma Kristo Yesu. Yesu naye akakubali kuja kumkomboa mwanadamu, yaani mimi na wewe. Akauvua uungu wake, akauvaa mwili, akaja kwetu. Ni Mungu aliyevaa mwili akaja kwetu ili alipe gharama, arejeshe gharama ili sisi tuweze kupata kuwa na mahusiano tena na Mungu. Kilichotutenga na Mungu hapo awali ni dhambi. Na ni dhambi hiyo hiyo ambayo mimi na wewe leo inatutenga, ina nguvu ya dhambi iko pale pale. Yesu Kristo alikuja kuukomboa ulimwengu dhidi ya dhambi, lakini nguvu ya dhambi ipo pale pale. Athari ya dhambi iko pale pale. Dhambi ikiingia ndani ya maisha ya mtu inaondoa mahusiano na Mungu. Ule utukufu wa Mungu unaondoka, ile nguvu ya Mungu inaondoka. Haleluya, haleluya. Watu wengi wanatamani Nguvu ya Mungu, lakini hawapo radhi kuacha dhambi. Watu wengi wanapenda kutembea katika upako, lakini hawapo radhi kuacha baadhi ya vitu fulani ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Na wapo watu wengi ambao hata kuhubiriwa ishu za dhambi hawataki. Na kuna baadhi ya makanisa ukienda unapewa warning kabisa kwamba hapa hubiri kingine, lakini hii dhambi usikemee. Imefikia kipindi dhambi sio issue tena. Haleluya. Yaani ukitaka kuwakwaza watu, hubiri swala la dhambi, hubiri swala la utoaji, watakuwa na wewe umekuja kufanya nini? Unahubiri nini? Watu wanataka dhambi tuanze kuzirahisisha hivi. Kama vile Yesu alipokuja alifanya baadhi ya dhambi kuwa rahisi. Si kweli. Si kweli. Biblia haijasema kwamba Yesu alipokuja alifanya dhambi isiwe dhambi. Na watu wengi wanajua dhambi ni uzinzi. Watu wanajua hiyo tu. Dhambi ni uzinzi, uzinzi dhambi. Ah, hiyo ni dhambi. Dhambi nyingine ndogo ndogo hizo sio dhambi. Uko wapi? Nipo Tegeta, kumbe yuko Mwenge. Hiyo kwake sio dhambi. Dhambi ni kuwa na mwanamke wa mtu ama mwanaume wa mtu. Ndio anajua hivyo. Kusema uongo sio dhambi. Na kuna wengine hadi wanadiriki kusema natenda dhambi, mbona nitatubu? Si Yesu yupo pale, damu yake imemwagika msalabani pale, si nitatubu tu. Yeye ni wa rehema, ukienda unasamehewa. Lakini kuna kitu kinachopungua kutokana na dhambi hata kama umesamehewa. Biblia inasema wote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Si ndivyo Biblia inavyosema? Ukisoma katika Rumi 3 ngapi pale 23. Inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Unaweza ukatenda dhambi ukatubu, Mungu akakusamehe, lakini kuna utukufu unaopoteza. Kuna utukufu unaopoteza. Kuna ule mng'ao unaopoteza. Ule mng'ao wa rohoni unafanya nini? Ni ukweli umetenda dhambi, ni ukweli umesamehewa, lakini inaathiri kutembea kwako rohoni. Watu wengi walikuwa wakiona macho yao ya rohoni yanaingia giza kwa sababu ya dhambi. Wapo ambao walikuwa wakilala usiku wanaona maono kabisa ya mambo yanayotarajiwa kuja kesho. Baada ya kutenda dhambi, hiyo hali imepotea, japo ulitubu na ukasamehewa. Haleluya. Sio kila utakachokitubu ukasamehewa kitarudisha utukufu wa Mungu. Kuna vitu natubu unasamehewa, lakini kuna utukufu fulani unaopoteza. Kuna vitu fulani vinapotea, kwa sababu kuna vitu vinatembea si kwa sababu ya utakatifu wako tu, bali kuna neema ambayo inatembea juu yake, juu ya hivyo vitu. Kwa hata ukitenda dhambi, neema ikiondoka kwako, kuna baadhi ya vitu vitaondoka kwako pia. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa namwambia hapa yule kijana aliyekuja hapa wiki iliyopita, ameombewa, ameona maono. Na nikasema naona ukitulia vizuri na Mungu, Mungu atakuwa anakupa maono sana. Una neema fulani ndani yako. Lakini ile haisababishi kwamba hiyo kitu itaendelea tu. Kuna hali ya kulelewa kwa hiyo hali. Inabidi ile hali ifanywe nini? Ilelewe. Kati ya kitu kitakachoweza kuiua hiyo hali ni dhambi itakapoingia kati. Hali ile ya kuona maono inafutika. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukawa una upako sana, Unawekea mikono wagonjwa, wanapokea afya. Unakemea mapepo, mapepo yanatii yanaondoka. Hali hiyo inaweza kuathiriwa na dhambi. Dhambi ikiingia katikati, utaenda kuomba toba, lakini hiyo hali ya upako inaweza isirudi. Dhambi ina athari kubwa sana ya maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni yanatakiwa kulelewa kama vile mtu aleavyo yai alilolishika mkononi. Leo unaweza ukawa una upako sana, alafu ukajishangaa kesho haupo, kwa sababu huo upako unatakiwa kulelewa. Na njia kubwa ya kulea upako ni kufunga milango yote ya dhambi mbele yako, kwa sababu unaweza ukaomba toba ukasamehewa, lakini upako usirudi. Na kuna wengine walichukulia kitu cha kawaida. Mungu aliachilia vipawa fulani, karama fulani ndani yao, halafu wakadhani ya kwamba zile karama zitaendelea tu kuwepo, wakaendelea kufanya maisha yao rafu, wakaanza kuishi maisha jinsi wanavyotaka. Kinara kikiondolewa kwako, unaweza ukakitafuta hata kwa miaka 10 usikione, lakini huna dhambi kwa sababu ulishatubu. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu mahali hapa Mungu ataanza kuwawezesha kwa hali ya juu sana utendaji kazi wa Mungu, lakini kuna vitu vitaiba hiyo karama, kuna vitu vitaondoa hiyo hali, na mojawapo.